Nilikuwa hapa nikawaambia hii Mandera iliyosahaulika miaka nyingi kwa mambo ya barabara, barabara yenu tutatengeneza. Najua mumesema ya kwamba tuko na maneno ya stima ya hapa Mandera na mnataka mambo ya stima ishughulikiwe. Ni kweli ama si kweli? Niliwaeleza wakati nilikuwa hapa ya kwamba tuko na hatua mara mbili ya kutatua matatizo ya stima ya Mandera. Hatua ya kwanza, ile generators ambazo zilikuwa hapa zimekaa muda mrefu hazifanyi kazi vizuri, niliwaambia tutazibadilisha. Na nikiongea na nyinyi leo, zote generators mpya ziko hapa Mandera. Ile kazi inaendelea kwa sasa ni ile installation, hiyo installation ambayo inaendelea, na sikizeni, hiyo installation inaendelea, itakamilika kufikia kesho, na Mandera hii itakuwa na stima vile nilisema na vile mliniuliza. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, mtu ya kuulizwa mambo ya stima ni mimi na niko hapa, sio mtu mwingine. Na mwenye alisema itafanyika ni mimi, na mimi ndio kiongozi wa taifa hii. Hiyo kazi niliwaambia itafanyika. Saa hizi we have already installed 6. There is another 3 that are going on. By tomorrow all the generators will have been installed and Mandera will be in power. Hiyo kazi itafanyika. Nilikuwa hapa nikawaambia hii Mandera iliyosahaulika miaka nyingi kwa mambo ya barabara, barabara yenu tutatengeneza. Barabara iliyokwama miaka 7 ya kutoka hapa Mandera kwenda Fino mpaka Lafe. Mimi nasimama hapa, contractor nishamrudisha, nimeweka pesa ya kutosha ya kutoa barabara hiyo kutoka hapa mpaka Fino, na hiyo barabara kutoka Fino mpaka Lafe nimeweka kandarasi. Mimi nitarudi hapa kuianzisha na kuijenga na kuikamilisha. Mandera hoye! Barabara ile nilisema kutoka Isiolo mpaka hapa, contractors 7, actually 8 wanaendelea na ujenzi. Contractors 3 wa kutoka pale Kobo kwenda Elwak na kutoka Elwak mpaka ifike hapa walikuwa wajeuri, lakini wale wajeuri niliwafukuza. Natafuta contractors wengine ambao watakaojenga barabara hiyo. Ile annuity ilikuwa ya kutoka Ramo mpaka hapa, tayari tumewalipa wale watu wa annuity, tumewatoa. Sasa hiyo barabara tunaweka katika program ya World Bank na tutatangaza kandarasi kabla ya mwisho wa 7. Contractor atakuwa hapa na mimi mwenyewe nitakuja kuisupervise. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Iko dawa ingine ya deni? Si mpaka mtu alipe. Sasa wasiwasi yetu ni nini? Wasiwasi yetu ni nini? Na mimi niko hapa. Sijui kama tumeelewana. Tuko pamoja? Sikizeni bwana. Unajua tumekuwa na watu watapeli, wale waliobagua watu wengine. Hii Northern Kenya iliwachwa siku nyingi. Ni kweli ama si kweli? Wale wananiuliza maswali, kwani Northern Kenya ilianza wakati mimi nimekuwa rais? Si imekuwekwa miaka hiyo yote? Mbona haikutengenezwa? Sasa mnaniuliza maswali gani? Wale wanajaribu kuniuliza maswali. Northern Kenya was not created when I became president. It was there, but it was forgotten. And that is why we are righting the wrongs of 60 years here in Mandera and in Northern Kenya. And I have no apologies to make to anybody by righting the wrongs of 60 years and making sure this part of Kenya is as developed or has access to development and government programs like any other part of Kenya. Nyinyi mnanielewa Mandera? Yes. I say that without fear of any contradiction. So barabara yenu ya kutoka kule Isiolo mpaka hapa, Wakati nilitangaza, wengine wakasema, "Oh, hiyo ni story. Barabara inajengwa bwana." Yes, natamaliza hiyo barabara na tutawaaibisha wale matapeli na watu ambao wako na nia mbaya, wale watu ambao hawaamini chochote kizuri katika taifa letu la Kenya, hasa katika sehemu hii ya Northern Kenya. Tunaelewana jameni?